Ni siku ya 21 ya maombolezo ya aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli zinahitimishwa siku hii ya leo.
Hakika taifa letu la Tanzania ni taifa ambalo limebarikiwa kwa sababu tumaini letu na msaada wetu uko kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ni kwa sababu hii ya kuliweka tumaini letu kwa Mungu ndio maana hasa hata katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na rais wetu mpendwa, bado taifa lina amani, lina utulivu na wala hatujayumba kwa sababu tumaini letu liko kwa Mungu. Mambo kama haya yalitokea kule Malawi, ndugu yangu, hali haikuwa shwari. Lakini hapa Tanzania mambo makubwa yametokea, lakini bado tuna amani, tuna utulivu, tuna mshikamano, wala hatujayumba kwa sababu tumaini letu liko kwa Mungu. Tusiyumbe, tusiwe na hofu, Mungu yuko upande wetu na bado ameketi kwenye kiti chake cha enzi. Kwa hiyo kwa maneno haya, Mungu atusaidie Watanzania, tusonge mbele, tuendelee kumpenda Mungu, tuyashike maagizo yake yote, tuliweke tumaini letu kwake, tuendelee kuwa na roho ya uzalendo, tusiruhusu mtu yoyote yule akajaribu kuligawa taifa hili la Tanzania. Tushikamane pamoja, tulijenge taifa letu kwa pamoja, tuendelee kushirikiana na viongozi wetu wa serikali, na Mungu atalitimiza kusudi lake, kwa sababu bado yuko kwenye kiti chake cha enzi, anatawala na ataendelea kutawala na ataendelea kuleta maendeleo katika taifa hili la Tanzania.
Mheshimiwa hayati John Joseph Pombe Magufuli ameyafanya mengi mengi mno, ambayo lau kama kuna mwandishi atasema ayaandika, basi kitabu hicho kitakuwa na makurasa mengi mno. Na kwenye shairi yametajwa, mimi nitataja moja au mawili kwanza kabla sijaingia huko. Katika jumla ya mambo ambayo aliyafanya, ilikuwa huko nyuma kwa zungumzwa tu makao makuu, tutahama makao makuu, tutahama makao makuu, lakini mwenda zake huyu amelifanya likawa si ndoto, likawa ni hakika, jambo kubwa sana. Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut, ila akhir al-aya. Awaambia Abubakari, aliyekuwa akimwabudu Muhammad basi ajue hakika Muhammad kaisha kufa, hayuko kama. Lakini kama kuna aliyekuwa akimwabudu Mungu, kama mtu amwabudu Mungu, basi ajue Mungu yuko hai, hafi. Kwa hiyo ndugu zangu, tujue hilo kwamba ndugu yetu Mheshimiwa Magufuli mwenda zake ameondoka, lakini Tanzania ipo, itaendelea kuwepo. Halafu Mwenyezi Mungu basi akatupa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nyota njema yaonekana asubuhi. We pale aliposhika tu basi, kwanza akapewa kijiti hiki, lakini akawa yeye alipewa katika hali ngumu, hali ya msiba, lakini bado alikabili jambo hilo na akalisimamia, akasimamia tangu mazishi, akawa shupavu kwamba aweza.
Tumeomboleza kwa siku 21. Siku 21 ilikuwa ni fursa ya kutafakari mazuri ambayo kwa baraka za Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Magufuli alitusaidia Watanzania kufanikiwa. Rais wetu huyu wa sasa ametoa kauli kwamba yaje mawimbi uje upepo, jahazi lazima lifike.
Tuendelee tufanye kazi, tuendelee kuwa na umoja, tuendelee kuwasikiliza viongozi wetu wa kuchaguliwa na wa kuteuliwa. Tuendelee kuwasikiliza viongozi wetu wanaotufundisha mambo ya kiimani kwenye makanisa na kwenye misikiti.
Tunakushukuru pia kwa kutujalia amani katika kipindi chote cha mpito hata tukamaliza mazishi ya mpendwa wetu na hatimaye ukatupatia rais mpya Mama Samia Suluhu. Tunakuomba ukamjalie roho wa hekima, roho wa akili, ukampe huruma kwa maskini, ukawajalie wasaidizi wake waweze kuendana naye katika kutusaidia sisi taifa lako. Ukazuie kila aina ya mvurugiko katika taifa letu. Baba Mtakatifu, tunakuomba sisi wananchi wa taifa letu ukatupe amani, ukatupe usalama na ushirikiano, ukatuepushe na magonjwa, hasa gonjwa hili la korona. Hatimaye sisi wote tuweze kukupenda wewe Mungu, tukuogope, tukutii na kufuata maagizo yako, hatimaye wote tuweze kufika kwako mbinguni. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Kuomba Mwenyezi Mungu roho ya mpendwa wetu uweke mahali ambapo ni sahihi na umlipe kwa yote yale mema ambayo ametutendea, na mema aliyotutendea kila mwenye macho ayaona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunakuomba usiturudishe utupu, utukubalie maombi yetu, umhifadhi rais wetu aliyeondoka, umjaze mema rais wetu ambaye amekwisha tuondoka. Na baada ya yote hayo twakuomba utufute machozi kama ulivyotufuta machozi kwa kutuwekea badali ambaye ni rais wetu mpya Samia Suluhu Hassan. Twakuomba Mwenyezi Mungu uifanye hii ni badali ya rais wetu aliyeondoka, ili afuate nyayo zile alizotuachia rais wetu.